Shida yako ni kujua sababu.
Hicho ndo ninachokihitaji mimi. Nataka nijue kwa nini haya yote yanatokea. Asivyo mimi mama nanyanyua vilago vyangu mjini.
Ukweni, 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 ukweni.
Nikikwambia kweli utaondoka.
Halo?
Halo.
Amfrey.
Inakuwaje?
Kama kawa kaka, vipi?
Mwanangu mimi niko njiani, mwanangu nimepotea.
Upo njiani, yani sehemu gani?
Ya hapa hata sielewi nimepotea, ila kuna dogo janja hapa anakuja naye ananielekeza.
Yani umekuja huku? Sasa kwa nini kaka usingenipigia tungeongea kwenye simu tu mambo mengine mpaka unakuja huku kaka yani okay sawa. Wewe upo wapi?
Kwa hapa kuna kama nyumba fulani hivi kubwa kubwa ya batibati fulani.
Kubwa kubwa. Sawa kaka, usitoke, mimi nakuja kukufuata hapo sawa?
Poa poa safi.
Nini?
Unaenda wapi?
Amfrey amekuja na hapa tunavyoongea amefika stand.
Humphrey amekuja?
Ngoja kwanza nikampa.
Sitaki upotee tena. Hapa tunaongozana wote.
Okay sawa, twende.
Tuondoke.
Ilianza kwenda ukweni, kutambulishwa kwa yule wa moyoni. Yaliyonikuta kwa kweli sisemi. Natembea mbele njia sioni, kiza kimenitawala machoni, sijui nifanye nini jamani. Yeah. Ukweni ni bala, ukweni kizaza, ukweni vitisho, ushirikina ndo bala.
Kangu mimi naishi hapa. Kwa hiyo njia yako hii hapa. Mbele kuna nyumba ya udongo, afu na tofali nje.
Kuona kunjia hapo.
Unakunja hapo.
Na sawa.
Haya, mimi natoka. Si utafika mwenyewe?
Nafika kabisa kwa ramani ambazo ulizonionyeshea. Nafika kabisa.
Haya, poa.
Poa.
Baadaye.
Poa. Mtoto huyu mweupe anameremeta. Sema ndio hivyo, nipo katika safari lakini mtoto kaniteka kishenzi. Wasema ngoja.
Pacha, tulia tena, ngoja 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 ngoja. Nipe tena.
Mama!
Nipe sijaona.
Hey!
Mwanangu, inatosha wapi mwanangu, unanikatisha kitambo sana mwanangu.
Inatosha, tawaumiza kaka vipi? Wewe acha tu ndugu yangu.
Vipi?
Kwanza tukupokea mzigo mamtu. Peleka mzigo ndani ya shemeji yako.
Karibu shemeji.
Asante.
Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Mbona ghafla sana kaka?
Unajua tena mwanangu mishosho kibao.
Sawa, ila tutaongea vizuri. Karibu kwanza ndani.
Au vipi?
Yeah.
Poa.
Ni bala, ukweni kizaza, ukweni vitisho, ushirikina ndo bala. Ukweni, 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 ukweni.
Shoga yangu, mumeo kazidi ulevi, mwambie apunguze.
Sikia nikwambie. Yule mume wangu mimi, awe mlevi, awe nani, ndo kashakuwa mume wangu. Sijui unanielewa? Haya, mimi na mlevi, wewe umeolewa?
Mimi nakwambia tu, jana katupita pale ananuka mkojo, shoga yangu.
Huo huo mkojo wake ndo nimeupenda. Na hizo hizo nguo za mkojo ndo nazifua mimi. Na ndo maana nikaitwa mume, yeye akaitwa mume, mimi nikaitwa mke. Wewe hata ndoa moja hauna. Azidi pungu na gezwa susa hapa kijijini.
Sawa, na hizo ngumi hapo usoni. Unafurahisha wewe na mumeo.
Kwa nini unanitafuta nini? Mbona sikuelewi?
Aka, ume wewe udugu wangu, kwa unapenda sana nikuulize kitu ninachokiona. Au kuna ubaya?
Sikia nikwambie, usifanye siku yangu leo ikawa mbaya. Kuhusu mimi na familia yangu hayakuhusu. Haya, nimepigwa na mume wangu, ulikuwa unasemaje?
Mimi nataka nijue tu shoga yangu.
Nimepigwa.
Haya, pole.
Nisha.
Ah, Jeni
Mkudie
Mukude. Ah, karibu sana bwana.
umguu ulikuwepo wa kwako.
Ah, karibu tupite ndani tuzungumze.
Hapana, haina haja ya kuingia mimi ndani.
Naona umebadilika sasa hivi.
Si unajua tena maisha ya mjini, tunafanya kazi luxury.
Ah, ni kweli leo ndo nimeamini kama mjini hakuongopi. Ah, karibu sana bwana.
Asante. Mzee Kipusa, nimekuja hapa kwa nia moja tu.
Naam. Ah, ndio.
Naombeni wageni wangu muache kwa amani. Wale ni wageni wangu mimi. Nakuombeni. Najua mimi sina uwezo wa kushindana na nyinyi kabisa, na wala siwawezi kwa chochote. Na ujio wangu nimekuja kwa ajili ya matambiko mlioniitia tu.
Ah, umekuwa sasa Jeni. Umekuwa na umebadilika. Mwanzo ulikuwa ukiona mambo kama haya kuhusu unajifungia ndani unatulia kimya. Ila sasa hivi unasubutu kuinua mguu wako huko kuja nyumbani kwangu.
Alafu shoga yangu, hicho kijua tangia nilivyokuazimisha, kurudishia utaki. Itakuwa sikuazimisha siku nyingine.
Sio kwa michambo hiyo. Ngoja nikafue kijola chako nikurudishie. Maana kijijini pote hapa wanajua mimi kama kijola nimeazima.
Ukweli nakwambia. Alafu tuachane na hayo. Vipi wale vijana wawili vijana watatu waliokuja kwenye kijiji hichi? Imekuwaje?
Hapo sasa. Katika vijana wale watatu, mmoja hapo kapotea.
Amepotea? Alafu niliwaonea huruma mimi. Hivi jini ya kuambia kama kwenye kijiji chao kuna nini?
Mimi nadhani nahisi Binyampelembe mmoja hapo kamla nyama.
Itakuwa kweli. Maana sio bure.
Munashituka kitu gani? Hivi nyinyi mabinti wa hiki kijiji mnanitafuta nini?
Hamna tukutafuta chochote bibi.
Sio hamunitafuti, kwa nini mkae munizungumzie? Mnachokizungumza kitu gani? Tena wewe cheupe mangala. Tena usinisumbue kabisa akili yangu, sawa eh? Tena wewe ndo akusema si tumekula nyama, ulikuwepo wakati tunakula nyama.
Hapana, siwepo.
Sasa sikilizeni, ili iwe fundisho kwenye hiki kijiji, msiniseme. Na huyu mwenzako mweusi kama chungu cha kupikia ugali. Sasa leo nitawafundisha, siku nyingine nitakuwa na adabu.
Hamna, tusamee bibi. Naomba unisamehe, sitorudia. Vipi Zuu? Mbona uongei Zuu?
Natembea mbele njia sioni, kiza kimenitawala machoni, sijui nifanye nini jamani.
Mimi nadhani ushanisahau vizuri. Sasa chonde chonde, mambo yasio kuhusu naomba uyakaushie. Yasio kuhusu ya fata yako. Usije ukafanya kitu ukaja ukanilaumu. Unanifahamu akili zangu, sina akili timamu. Wewe mwenyewe unanijua. Unanijua fika mimi nikichafukwa na roho. Haijalishi wageni wako au wageni wa nani. Mpaka sisi ninafanya vitu tuna akili timamu. Sijui umenielewa.
Mimi hayo mengine hayanihusu.
Sasa jichanganya. Wewe Jeni wewe. Wewe mimi nadhani unanifahamu fika. Mimi sijali mtoto wa Bimpelembe, mtoto wa Bimpelemende. Sasa usitaki nifanye vitu mje kuniona mbaya. Mimi nikichafukwa na roho sijali huyu nani huyu nani. Wewe mpuuzi wewe. Chunga sana mdomo wako utakuja kuponze.
Na mimi unanitambua fika, nikiamua kuchafuka roho na kuwa na roho mbaya, mdudu, mbwa, nimechanganyikiwa.
Dua la kuku haliwezi kumpata mwewe.
Umekuwa eh? Basi sawa, nenda. Subiri. Ipo siku moja.
Ukweni ni bala, ukweni kizaza, ukweni vitisho, ushirikina ndo bala. Ukweni, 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 ukweni. Ukweni, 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 ukweni.
Niambie kaka, mjini kunasemaje?
Ah, mwanangu. Oh, mjini mwanangu mashosho hivi.
Ah?
Hivi unavyoona mguu nimekufuata wewe mwanangu, twende tukapige show.
Najua tena ndugu yangu nishakuwa sasa hivi nataka mke. Alafu kama angekuwepo ndugu yako Abi, angefurahi. Sema ndo tangu hapo toka saa 9 sijui hata kaelekea wapi.
Abisa unajua mzee wa hivi, mzee wa watoto.
Ah. Amna, sijui mwenyewe, lakini huwezi jua, unaweza ukasema ile afu kumbe kweli kaingia kwa kichumba.
Ipo hivyo.
Yeah.
Ah, afu mwanangu nimekumbuka. Humu ndani ujue nimeona pisi ujue.
Pisi.
Si huyu anakaa humu ndani.
Wewe sodemu. Huyo mama yangu mkwe.
Ah, mwanangu ushaanza kunibania sasa.
Haki ya Mungu mwanangu, huyo mkwe wangu, yaani mimi mwenyewe nimeshangaa kaka.
Kwa hiyo mwanangu umemchukua dada mtu. Mimi nataka nichukue mdogo mtu na nibania.
Wewe ndugu yangu, yani sijui unafikiriaga nini rafiki yangu.
Wakwe, jamani, mbona mnakuwa sio waelewa? Nimeshawaambia kwenye hiki kijiji hauruhusiwi kukaa nje wala kuzurura mwisho saa 11. Lakini mbona nyinyi mnakuwa sio waelewa jamani?
Tunapiga piga tu story na mgeni mama mkwe, hamna kibaya.
Sawa, hujakatazwa kupiga stori kijana wangu, kwani msingepigia ndani? Haya, huyo mwenzenu mpaka sasa hivi munajua aliko ni wapi? Sasa endeleeni na ubishi wenu. Mimi ninachowaambia muingie ndani sasa hivi mulale kwanza, sawa?
Haya mama mkwe.
Haya jamani,
Umesikia? Sema unamtaka.
Ah. Aka sina haja ya piskali mwanangu.
Umesikia hiyo sauti?
Sauti yenyewe ndo ile.
Ndio maana mimi nakwambia.
Ah, yani ukweni kwenu jao kwali.
Ngoja basi mwanangu. Ngoja ngoja mwanangu, twende ndani sasa, huku tunaenda wapi huku? Twende ndani.
Ukweni ni bala, ukweni kizaza, ukweni vitisho, ushirikina ndo bala. Ukweni, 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 ukweni.